Majina yangu naitwa Mariam Stafford. Kabla sijaeleza nimepokeaje taarifa hizi, napenda na mimi nirudie stori yangu kwa kifupi sana. Tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2008 watu walivamia nyumbani kwetu majira ya saa 7 usiku, wakavunja mlango wa nyumba ambayo nilikuwa nimelala. Tulikuwa tunalala nyumba tofauti. Baba na mama walikuwa nalala nyumba nyingine na mimi nilikuwa nalala nyumba nyingine. Wale watu walivunja mlango wa nyumba ile niliyokuwa nimelala, wakaingia ndani, wakaingia chumbani kwangu moja kwa moja na kuanza kunishambulia. Nilibahatika kumjua mmoja wao, lakini hakuwa mtu mmoja wala hawakuwa wote wawili. Walikuwa ni watu zaidi ya wawili. Walipoingia chumbani walinikuta nikiwa kwenye mwanga, kwa sababu walipovunja mlango kile kishindo kilinishitua sana na kuamka. Nikawasha kibatari. Kwa hiyo wale watuhumiwa walipoingia walinikuta niko kwenye mwanga, ambapo nilikutanisha macho na yule jirani ambaye nilikuwa namfahamu, ambaye nimeishi naye zaidi ya miaka 10. Hata kama nina uoni hafifu nisingemuona nishindwe kumtambua. Ni mtu ambaye nimeishi naye sana na ni mtu alikuwa karibu yangu sana. Wakanishambulia, wakakata mkono wa kulia. Walipomaliza wa kulia wakarudi wa kushoto, ambao waliuacha wameujeruhi sana. Ndipo hospitali wakaamua kuuondoa wote, maana ulikuwa haufai hata kuweza kutibika. Wakati huo nililala hapo bila kupata msaada wowote wa kitaalamu. Wakanichukua asubuhi wakanipeleka zahanati. Hiyo zahanati penyewe na yenyewe sikuweza kupata msaada, ndo wakanipeleka kwenye hospitali kubwa ya wilaya ya Ngara, ambayo hospitali hiyo inaitwa Murugwanza. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 6, lakini pia nilikuwa na mtoto wa miaka 2. Walinishambulia mbele ya mtoto wangu akiwa anaangalia na macho yake. Kitu ambacho mpaka kimeharibu mpaka saikolojia ya mtoto wangu. Nilikaa hospitali kwa miezi 5. Baadaye nikapata hifadhi kwenye nyumba ya serikali ya Ngara, ambapo baadaye ilitokea serikali ya Ngara wakanifukuza kwenye ile nyumba. Ndipo nikachukuliwa na shirika la Under the Same Sun, wakanileta mpaka huku. Mwaka 2009 nikaenda Marekani kwenda kuwekewa mikono ya bandia. Shirika la ABC News pamoja na Dr. Elliot aliyeko Marekani pamoja na familia yake na pamoja na hospitali ya serikali ya Marekani walinisaidia sana, pamoja na shirika lingine liko Marekani laitwa NOAA la watoto wenye ualbino. ABC News walinilipia nauli ya kwenda Marekani na shirika la NOAA wakanisaidia kunitunza kwa kipindi chote nilichokaa Marekani. Pamoja na Dr. Elliot na familia yake wakanitengenezea mikono ya bandia bure. Na hospitali ya serikali ya Marekani wakanisaidia kunipa mazoezi. Baada ya hapo nikarudi Tanzania. Shirika la Under the Same Sun likanipeleka shuleni, likanipeleka kwenye chuo cha ufundi ambapo nilibahatika kupata ufundi, ujuzi ambao unanisaidia mpaka sasa hivi. Kesi yangu ilisikilizwa na mimi mwenyewe nilienda kutoa ushahidi, lakini nilipokuta ushahidi uliotolewa sana sana na babangu mzazi ni ushahidi ambao kiukweli uko tofauti na ushahidi wangu, na siwezi kukubaliana na ushahidi wa baba kwa sababu baba alisema kwamba kibatari tulikuwa tunatumia kibatari kimoja. Hamwezi kutumia kibatari kimoja nyumba mbili. Hamwezi kushare kibatari. Tulikuwa tunatumia vibatari viwili, walikuwa wana cha kwao na mimi nilikuwa na cha kwangu.
Kutokana na kutoa ushahidi akiwa amelewa, asingeweza kutoa ushahidi ambao ni sahihi. Asingeweza. Kwa hiyo kesi yangu ikawa hivyo. Na kusema kwamba sikuweza kumtambua, nisingeweza kumtambua huyo mtu kutokana na uoni wangu hafifu, nilishangaa sana. Kwa sababu mimi niishi na mtu zaidi ya miaka 10 na ni mtu wa karibu yangu sana. Na huyo mtu wakati wa kunishambulia si kwamba alinivamia tu hivi hivi, alitengeneza mazingira. Alitengeneza mazingira ya kuja kunishambulia kwa sababu siku hiyo ya tarehe 16 kuamkia tarehe 17 alikuwa na mimi jioni. Mimi natoka kanisani na yeye yuko nyumbani kwake. Akaniita kwamba niende nyumbani kwake nimsalimie. Nilienda kumsalimia, baadaye akanisindikiza, na haijawahi tokea mimi nikaenda kwake akanisindikiza. Alikuwa akinisindikiza mke wake, lakini siku hiyo akamzuia mke wake akasema, acha nimsindikize mimi. Wakati tunaagana akaniambia, leta mkono wako. Huwezi kuniaga hivi hivi bila kunipa mkono. Nikamwambia sio lazima, sio lazima mpaka nikupe mkono. Nikikwambia kwa heri inatosha. Akaniambia haiwezekani, lazima unipe mkono. Nikampa mkono wa kushoto. Akaniambia hapana, naomba wa kulia. Mimi nikaona isiwe shida, nikampa mkono wa kulia, nikamwambia kwa heri. Akaniambia sawa, tutaonana lakini baadaye. Mimi nikaondoka. Kwa hiyo yule mtu alitengeneza mazingira. Kwa hiyo sina ugomvi na serikali yangu, lakini pia sina ugomvi na mahakama. Ninachotaka, nataka serikali itekeleze haya maamuzi ambayo yametolewa na kamati ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa haki za watu wenye ulemavu. Ninachotaka mimi ni hicho. Nimepokea ushindi huu vizuri sana, nimejisikia vizuri sana. Napenda sana kushukuru sana mahakama ya Umoja wa Mataifa kwa kuweza kuona kwamba ninastahili kupewa haki kama binadamu mwingine. Nilikuwa naumia sana kuona sijatendewa haki na wakati nilistahili kutendewa haki. Mimi ninachohitaji tu watekeleze haya ambayo yametolewa, haya maamuzi ambayo yametolewa na mahakama ya Umoja wa Mataifa. Napenda pia kushukuru watu wote ambao wamekuwa wakishughulikia sana kesi yangu na kuchunguza kwa undani. Shirika la Under the Same Sun ni mmoja wapo. Lakini pia nashukuru sana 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 kipekee sana Peter Ashi wa Under the Same Sun, Mungu ambariki sana. Amekuwa na mimi tangu kipindi chote, tangu mwaka 2009 mpaka sasa hivi ambapo sasa najitegemea mwenyewe. Namshukuru sana. Lakini pia napenda kumshukuru sana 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 dadangu Vicky Ntetema. Vicky alipambana sana kwenye hii kesi. Alilala usingizi kwa ajili ya kesi hii, alilala ofisini kwa ajili ya kesi hii, alitembea usiku na mchana akifuatilia kesi hii, alishinda na njaa akifuatilia kesi hii. Haya maamuzi ambayo yametolewa na kamati hii ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa haki za watu wenye ulemavu, nashukuru sana kwa sababu ndicho ambacho ni kilio changu. Mimi nimekatwa mikono, sina mikono yote miwili. Alafu mtuhumiwa na mikono yake yote miwili, anakaa nje kwa raha zake, anaendesha maisha yake bila shida. Mimi naendesha maisha yangu kwa tabu sana. Hata kula yangu ni shida, kutafuta pesa siwezi. Kwa hiyo naomba sana serikali kwenye hili swala la visaidizi, nahitaji kuwa na mikono ya bandia ambayo itaweza kunisaidia angalau kupunguza makali ya uchungu nilionao moyoni. Lakini pia nahitaji kuwa na vifaa kwa ajili ya kushona masweta. Mimi nashona masweta ya shule na ambayo sio ya shule.
Shirika la Under the Same Sun pamoja na shirikisho la watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC tunatoa wito kwa serikali ya Tanzania na wananchi kama ifuatavyo. Moja, Watanzania kuendelea kuwapa ushirikiano watu wenye ualbino popote pale walipo, kwani ni binadamu, binadamu wote ni sawa. Pili, serikali ifanye marekebisho ya ibara ya 13 Kipengele cha 6 D na E vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kadhaa ili iweze kutambua ulemavu kuwa moja ya misingi mikuu ya ubaguzi, tofauti na ilivyo sasa ambapo katiba haitambui ulemavu kama ni mojawapo ya misingi mikuu ya kibaguzi. Tatu, serikali ifanye marejeo ya sheria inayozungumzia mambo ya uchawi ya mwaka 1928 ili iweze kutoa ufumbuzi katika kuchukua hatua ya kuwalinda watu wenye ualbino pamoja na watu wenye ulemavu wengine walio katika mazingira hatarishi kwa kile kinachoitwa uchawi. Pia serikali ifanye marejeo ya sheria ya dawa asili na tiba mbadala ya mwaka 2002 ili kuhakikisha wahusika wote wanapewa vibali vya utaratibu sahihi wa mifumo thabiti ya utendaji wao wa hizo kazi za tiba ya asili. Pia kutekeleza maagizo ya kamati maalum ya Umoja wa Mataifa CRPD kama ilivyotajwa hapo juu na kuendelea kuwachukulia hatua kali wale waliohusika na kufanya mashambulizi kwa watu wenye ualbino kwa hukumu kama ambavyo wamefanya hukumu ya hivi karibuni ya mwezi Oktoba ya watu wanne kwenda jela na kufungwa maisha katika mahakama ya hakimu mkazi ya mkoa wa Katavi. Mwisho, tunaendelea na pia tunapenda kuipongeza serikali kwa kufikia maamuzi yayo katika hizi kesi ambazo zilikuwepo hapo mkoa wa Katavi. Tunaendelea kupinga vikali mauaji na vitendo viovu dhidi ya watu wenye ualbino tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani.